Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Kishki TV, tumekutana tena katika kipindi chetu pendwa cha Ijue Qur'aan na mada yetu ya Ahkamu Tajwid, tukiwa na somo letu la mgawanyiko wa mada, na tulifikia mwishoni mwa kipindi chetu kilichopita au somo letu lililopita ilikuwa almaddu al-arid lisukun, lakini ilikuwa ni maddu albadal, maddu arid lisukun na maddu albadal. Tukaona maddu albadal ni nini? Ni kule kubadili herufi na herufi kupata mada, nayo ni hamza na hamza. Na tukaona ilikuja kwa mfano Adam, ambayo asili yake ilikuwa Adam, Adam. Kwa hiyo Adam. Na tukaona iman, iman ilikuwa iman, lakini uminu, uminu, hii imebadilishwa hamza kuwa mada. Lakini swali likaja katika mwendelezo wa vigawanyo vyetu vya mada, ma huwa almaddu aliwad wama qadru maddihi. Leo tutakuwa na maddu aliwad. Ipi hiyo maddu iwad? Wama qadru maddihi, na kipi kiwango cha kuivuta mada hiyo? Jawab, huwa alwaqfu, kwanza ni kusimama, ala tanwin, kwenye neno lililo na tanwini, almansub, tanwini yenyewe ile ya nasbu, kwa maana ya fatha, fi akhiri kalima, alafu ikawa manake kwa kawaida inakuwa mwishoni mwa neno fi akhiri kalima. Wa qadru maddihi, na kiwango cha kuivuta mada hiyo aliwad, harakatan, ni haraka mbili tu. Mithalu dhalik, mfano alima, alima, aliman, ilikuwa namna hiyo. Hakiman. Kwa hiyo mwishoni kuna tanwini, tanwini hii ni ya fatha. Wamesema almansub kwa sababu mtunzi wa ahkam tajwid ni mtaalamu wa lugha ya Kiarabu, kwa hiyo anazungumza na wanaosoma Kiarabu, akataja tanwin akasema mansub. Ashaelewa wewe unayesoma tajwidi hivyo vitu unavijua, kwa sababu tajwidi ndio kanuni mama, ndio kaida mama ya Qur'an ya Kiarabu, na ndio maana imefanywa kuwa ni somo litakaloshughulikia na kuilinda Qur'an, kwa sababu yenyewe inaanza na herufi tokea kuiunda kuja kuitamka, alafu kuitengenezea neno, na afu inaangalia mwanzo mwisho. Ndio maana ikafanywa hii fani iwe ni ya Qur'ani na isiwe vinginevyo. Lakini hii ndiyo fani katika fani za lugha ya Kiarabu mama. Huyo mtu wa nahau anakuja baada ya mtu wa ahkami au at-tajwid kushafanya kazi zake, ndio anakuja mtu wa nahau, anakuja mtu wa balagha wa sarf, anakuja mtu wa balagha. Kwa hiyo hao wanategemeana. Hizi kanuni nne za lugha kuu ndizo zinategemea kanuni kuu ambayo ni at-tajwid. Kwa hiyo akasema huwa alwaqfu ala at-tanwini almansubi fi akhiri alkalima. Wa qadru maddi, na kiwango cha kuivuta mada hii ni harakatan, tumeambiwa ni mbili. Mithalu dhalik, mfano wa hiyo mada tukisema aliman. Kwa hiyo hapa tunasimama alima, haraka mbili tu. Hakima, haraka mbili tu. Useme hakima au hakima. Hapa nikumbushe kidogo, kuna Baadhi ya wasomaji wa Qur'ani, hasa akiwa anasalisha, anaposalisha akifika ndio yeye kamaliza, sasa anataka kusema Allahu Akbar. Kinachotokea huvuta sana ili kuwajulisha walio nyuma sasa aendelee na Qur'ani. Huu taratibu si sahihi. Unaongeza mada, maana yake umeongeza herufi, na tumeambiwa mwanzo mada imekadiriwa alifu ngapi? Tukasema ni moja, alifun ambayo tafsiri yake ni haraka hizo mbili. Ukiambiwa haraka mbili maana yake ni alifu hii moja. Sasa hapo umeambiwa haraka mbili, wewe unavuta haraka nne, umeongeza herufi ngapi? Mbili. Unapoongeza herufi mbili, tafsiri yake itakuwa nini? Wanakuja watu wa sarf wanakuambia kullama zadatil binya zadatil maana, kila linapoongezeka jengo basi na maana pia huongezeka. Kwa maana mfumo wa neno unapoongezeka kutoka katika herufi moja au mbili au tatu kwenda katika nne na zaidi, na maana pia itakuwa zaidi ya hivyo. Sasa usije ukavuta kwa kudai unamaliza. Hapana, kumaliza kuna utaratibu wake na bila kuharibu. Sasa wewe hauambii umemaliza, wewe umeharibu. Kuharibu Qur'ani ni haramu, unapata dhambi, wakati sisi tumeenda kuswali kwa lengo la kupunguza dhambi na kuondoa dhambi. Ndio maana tumeamua kutekeleza amri ya Allah, kwa sababu kinyume chake unapata dhambi kwa kutotekeleza. Sio tena umeingia sehemu ya kifutio cha dhambi, wewe ndio unaenda kufanya dhambi hapo hapo. Huu utakuwa si utaratibu na si ustaarabu, lakini hatutakuelewa wewe ni mtu wa aina gani. Uko kwenye mihrab alafu unaharibu Qur'ani ya Allah. Tuwe na utaratibu wa kuheshimu na kuogopa kitabu cha Allah. Sasa hili wengine kwenye maddu tabii zile zile wanakwambia inna hadha la fi suhufi alula, kasema vizuri mashaallah, lakini subiri mwisho sasa ndio wanamaliza suhufi Ibrahima wa Musa. Allahu akbar. La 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 la, haram. Wa Musa, hizi haraka nne unazileta, ina maana umeweka sasa ni alifu mbili. Je, ziko alifu mbili? Tafsiri utaleta wewe, itakuwa tafsiri sio tena hiyo uliokusudia wewe, aliyokusudia Allah subhanahu wa ta'ala, bali hiyo itakuwa tafsiri ya wewe ulioleta maneno hayo. Kwa hiyo tujitahidi wasomaji, tuwe tunasikiliza vizuri. Bahati nzuri sasa hivi Allah ametia taufiki mambo ya teknolojia, tuna elekeza online katika media kadha wa kadha, kama tulivyo sasa kwenye Kishki TV. Wewe unasoma, lakini kuna media nyingi. Tuwe tunasikiliza kwa kina na tufuatilie kwa lengo la kuepuka dhambi. Mwenyezi Mungu atatuokoa katika janga hilo la kwenda sehemu mbaya, lakini kuharibu kitabu chake na kuwa radhi na yeye insha Allah. Ukiwa unanifuatilia, tunatakiwa tusome aliman hakima, haraka mbili tu, na wala usije ukaharibu kwa kukatisha aliman hakima. Hapana, hii hakima itapelekea kuharibu kabisa nini? Itapelekea kuharibu ile neno zima, kwa sababu itakuwa aliman hakima, maana yake hapa itazaliwa ta marbuta. Ta marbuta ukishazalisha sasa tayari umebadilisha pia sifa ya Mungu. Hapa amesema aliman hakima. Hakima maana huyu ni hakim, Allah subhanahu wa ta'ala huyu ni hakim. Sasa unasema hakima, ina maana tayari huyu ni hakima tu. Ni kweli?
Itakuwa umeharibu mpaka dhamiri, umebadilisha kusema dhamiri ya kike wakati hii jina la kike tayari hii ni sifa ya kiume ambayo ni amehusika nayo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tuogope sana kuharibu, tusipate dhambi kwa kupunguza au kuzidisha. Ndio maana kule mwanzo tuliposoma katika mada alisema saibu at-tabia as-salima la yanqusuhu an haddihi wala yazidu anhu shay. Kwa hiyo haihitaji ziada wala upungufu. Ukipunguza umeharibu, ukizidisha umeharibu. Kwa hiyo tuepuke na makosa kama hayo ya waziwazi, tutaenda pabaya kwa sababu utaonekana umefanya makusudi, hutaki kuuliza, hutaki kusikiliza. Kishki TV iko wazi muda wote. Kwa nini ujihusishi na humo? Basi uliza jamani, ili mimi niweze kutibu tatizo langu la usomaji wa Qur'ani. Niende wapi? Nifanye nini? Nifuatilie kitu gani? Utaelekezwa. Lakini si kuvamia Qur'ani bila ya utaalamu, utaingia pabaya. Allah atuwezeshe kuweza kufuatilia Qur'ani ili tuisome vizuri. Swali likaja, ma huwa almaddu lazimu almuthaqalu alkalimiyu? Miongoni mwa mada zetu, kifungu kingine cha mada inayoitwa almaddu lazimu almuthaqalu alkalimiyu, ni maddu lazima kuvuta, lakini almuthaqalu alkalimi imepewa uzito kimatamshi, nayo ni huwa an yakuna ba'da harfi almadd harfun mushaddadun, ni ile ambayo ikaja baada tu ya herufi ya mada, herufi ambayo inaitwa nani, iliyowekwa shadda, fi kalimatin wahida, ndani mwa neno hilo hilo, nahau wala dallin, wala dallin. Kwa hiyo baada ya mada da pale pale ikaja lam ambayo mushaddad. Kwa hiyo hiyo ndio maddu allazimu almuthaqalu alkalimi, ili neno lina mada alafu baada ya mada kuna herufi ina shadda. Hiyo ndio maddu lazimu almuthaqalu alkalimi. Na mfano wetu wa pili wasakha, watatu wattamma. Kwa hiyo utakapoona mada baada yake ikaja herufi ina shadda hapo hapo kwenye neno hilo, basi jua hiyo ndio maddu allazimu almuthaqalu alkalimiyu. Tubreki kidogo, ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Kishki TV. Baada ya hapo tutaendelea tena insha Allah. Wassalamu alaikum. Naam, baada ya breki tuendelee na somo letu insha Allah ambalo ni almaddu allazimu almuthaqalu alkalimi. Tulitoa mfano katika mada yetu hii kwa kusema wala dhallin. Tunavuta kiwango gani? Atatuambia mwenyewe insha Allah qariban. Lakini mfano wa pili tukasema wasakha wattamma, mfano wa tatu, wama ashbaha dhalika, na yatakayofanana na hayo, yani neno lolote ukiliona baada ya mada ikaja herufi ina shadda, jua hapo itakuwa umeshaikanyaga mada lazim almuthaqalu alkalimi. Ma miqdaru maddi? Haya, kiwango cha kuivuta tutaivuta kwa kiwango gani? Haraka ngapi? Jawabu, miqdaru maddi thalathu alifat, kiwango cha kuivuta ni thalathu alifat, Alifu tatu. Hapa tunarudi kule tulikokuwa tumekumbushana. Mkadirio wa haraka mbili ni alifu moja. Sasa hapa tuna alifu tatu, itakuwa haraka ngapi? Ndugu msikilizaji na mtazamaji, itakuwa umeshaweza kukadiria mwenyewe kwa kusema hapo sasa bisiti harakati, ni haraka sita, kwani kila alifu moja inawakilisha haraka mbili. Ikiwa herufi tatu tayari imetukamilishia haraka sita. Ma huwa almaddu allazimu almukhaffafu alkalimi? Ipi hiyo maddu allazimu almukhaffafu alkalimi? Jawabu huwa an yakuna ba'da harfi almadd harfun sakin, ni ile itakapotokea baada tu ya herufi ya madda herufi iliyo na sakna. Nahu al'an, na hii inapatikana fi mawdhi'ain, katika sehemu mbili tu ndani ya Qur'an tukufu, min surat Yunus, katika surat Yunus. Ndani ya Qur'an yote inapatikana sehemu mbili katika surat Yunus. Al'an, tunavuta haraka sita na si vingine, ni haraka sita wajib lazim, na ndio maana ikaitwa almaddu lazimu, kuvuta ni lazima. Lakini almukhaffafu alkalimi imepesishwa kimaneno kwa kuto kuwepo shadda. Kule nyuma tumeona almuthaqalu alkalimi kwa sababu kuna shadda, ndio maana tunasema dhalli, kuna uzito wa ile shadda iliyozuka baada ya madda. Lakini hapa baada ya madda hakuna shadda, kuna sukuni. Hiyo ndio maddu allazimu almukhaffafu alkalimiyu. Baada ya hiyo madda allazimu almukhaffafu alkalimi, kifungu chetu kingine ni maelekezo mengine ya mada hii inavutwa haraka ngapi. Alisema ma miqdaru maddiha, aliuliza sali mwenyewe kiwango cha kuvuta, tutaivuta haraka ngapi? Jawabu, miqdaru maddihi thalathu alifat, kama kule tulipoona ni alifu tatu bisiti harakat. Swali likaja kwa mujibu wa mada iliyofuata kama tulivyoelekezana, ma huwa almaddu lazim alharfi almushba, ipi hiyo maddu lazim alharfi almushba? Kuna maddu lazim alharfi almushba, kwa maana zile mada tumeambiwa kule zinapatikana katika vyanzo vya Qur'an au vya sura katika Qur'an tukufu. Akauliza maddu lazim alharfi ambayo inapatikana ndani ya herufi zile zinazopatikana katika vyanzo vya Qur'an. Tena akaita almushba, maana yake mada toshelezi, maana yake tunavuta mada haraka toshelezi. Jawabu huwa an yujada, ni mada itakapogundulika. Mada tunayokusudia ile madu lazim alharfi almushba ni ile ambayo an yujada harfun fi fawatihi alsuwar, ikigundulika herufi yoyote katika vyanzo vya sura ambavyo hijauhu thalathatu, ni muundo wake, andalio lake ni thalathatu ahruf, lina herufi tatu. Au satwa harfu mad, katikati pale kuwe na herufi ya madda, ima wau au ya au alif, lazima kuwepo na harfu mad. Wa thalitha, afu herufi ya mwisho itakuwa ni sakin, iwe herufi imebeba sakna. Hii ni katika muundo wa herufi zetu zile hijai, kwa maana tunaposema baada ya alif za alif baiya, alif ba, hii ba kati hapa kuna alif, baun, taun, thaun, jimun. Kati kati kunakuwa na mada zote herufi zetu ukitoa alif ambayo ndio haina mada katikati. Sasa inapopatikana mwanzoni mwa sura, miongoni mwa sura al-Qur'an al-Karim, Hii ndiyo tunayoishughulikia, ndio inaitwa maddu lazimu alharfiyu almushba. Fa in udghima alharfu alladhi ba'da harfi almadd, kama itachanganywa ile herufi iliyopo baada ya herufi ya madda ambayo ile yenye sukuni, kana muthaqqalan, moja kwa moja itakuwa ni muthaqqal, kama tulivyosema mfano jim au herufi mim. Mim hii mi hapa kati kuna mada baada ya mim ya kwanza, alafu mwisho wake tena mim mim. Hii m ikija ikachanganywa na herufi inayokuja, hii ndiyo itaitwa almaddu allazimu alharfiyu almushba au maddu allazimu almuthaqqalu alharfiyu. Nahu alif lam mim. Hii lam ilisha, lakini baada ya kumaliza lam tukaanza herufi nyingine mim, tumeunganisha hapa. Sasa hapa ndipo tunapopakusudia kwa sasa. Hii ishageuka kutoka almaddu lazimu alharfi almushba, sasa almaddu lazimu almuthaqqalu alharfi. Almuthaqqal kwa sababu ya uzito uliopatikana ni ile kuzuka shadda, ndio tunatamka alif lam mim. Wa in lam yudgham, kama itakuwa haijachanganywa ile herufi ya mwisho baada ya mada, kana mukhaffafan, itaitwa maddu lazimu alharfiyu, almaddu lazim almukhaffafu alharfiyu au alharfiyu almukhaffaf. Nao sad, hakuna herufi iliyochanganyiwa, manake tuliyoichanganyia hii dal ndani yake, tumebaki na dali yetu sad au kaf ha, hatukuchanganya. Kwa hiyo hapa hii mada itaitwa maddu allazimu almukhaffafu alharfiyu, kama tulivyosoma kule sad والقرآن المجيد أو والقرآن ذي الذكر. صاد والقرآن ذي الذكر. Lakini nun والقلم، nun والقلم وما يسطرون, pia hatuchanganyi. Kwa hiyo pale tutasoma nun walqalami wama yasturun bila ya shadda, itaitwa maddu lazimu almukhaffafu alharfi. Au qaf walqurani almajid wama ashbaha dhalik, na yatakayofanana na hayo, kwa maana kila utakapoona herufi katika fawati suwar alafu ile herufi unaangalia mwishoni, je, imechanganywa? Kama haijachanganywa itakuwa mukhaffaf, lakini ikichanganyiwa ndani mwa herufi inayokuja itakuwa muthaqqal, lakini mwishoni itabaki alharfiyu, mukhaffafu alharfi au muthaqqalu alharfiyu. Swali likaja, kam hurufu almaddi allazim alharfi, kwani ni ngapi herufi za madda allazim alharfi? Jawabu, hiya thamaniyatu ahrufin, ni herufi 8. Yajmauha qauluk, inazikusanya herufi zako hizo kauli yako mwenyewe ukisema naqasa asalukum. Hiyo ndio maddu lazim alharfi, herufi zake ziko 8. Naqasa asalukum, ambayo tunayo nun, qaf, sad, ain, sin, lam, kaf, mim. Hizi herufi 8 ndizo herufi za maddu allazimu alharfiyu. Lilalifi minha arba'atu ahruf, alif imechukua herufi 4, maana mada ya alif Katika herufi 8 hizi imechukua herufi 4 hizo naqasa asalukum. Maddul alif amechukua au ameingia katika herufi 8, wahia sad, kaf, qaf, lam. Kwa ndani ya Qur'ani ukisikia alif lam, na lam amechukua nani, alif yuko kwenye lam hapo, lakini pia yuko kule qaf, na pia yupo kaf, lakini yupo kwenye sad. Kwa hiyo katika herufi zilizokuja mwanzoni mwa sura, basi alif aliweza kuchukua herufi 4 kama tulivyoelekeza. Lakini walil ya na ana ya harfan, ya anazo herufi mbili, ameingia kwenye mim. Tunaposoma mim kuna ya min alif lam mim, wasin min yasin, wa kule na kule katika ta sin tunaona imeingia ya. Walilwawi harf, na wao ina herufi moja kama anavyosema harfun wahid, nayo ni nun katika hiyo naqasa asalukum min nun wal qalam faqat. Fahadhihi sab'a, hizi saba tumaddu maddan mushba'a, zinavutwa mada toshelezi bila khilaf, bila makindano ya wanachuoni. Wa amma al-ain min fatihati Maryam wa Shura, ama ain katika mwanzoni mwa surati Maryam na Shura, fiha wajhan, kuna njia mbili, almaddu thalathu alifat watawassutu, kuna mada alifu tatu tushatambua kwa haraka sita, watawassutu haraka mbili kwenye ain ambayo ni alifan, walmaddu ashhar, lakini kusoma kwa mada itakuwa ni mashuhuri zaidi. Wallahu a'lam. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Kishki TV katika kipindi chetu pendwa cha Ijue Qur'an, kwa leo tukomelee hapo insha Allah mpaka pale utakapokutana tena katika kipindi kijacho. Wallahu waliyu tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.